Nataka niwaambie Watanzania, bila kujali una chama chako au hauna chama, agenda walizoziainisha wenzetu wa Chadema ni agenda za Watanzania, na hoja walioiweka mbele ni hoja inayotugusa wote. Kwa hiyo Watanzania wote wa hali zote, kila mmoja ana sehemu ya kujipakulia. Ukizisoma zile hoja, zile hoja ni self service. Kwa sababu kitendo kwa mfano cha kukataa na kupuuza maoni, na msisikilize propa. Kuna watu wanasema eti bado bunge halijapitisha. Bunge likishapitisha, kwani utaandamana kupinga sheria? Bunge likishapitisha ni too late. Na wote tumeona, yani unajua kuna watu wanasema, kuna kitu wanachosema wanasheria wanasema ipso loquitur, yani kitu kina kwa namna tu kilivyo kinajieleza. Tunaposema mabadiliko yale hayajagusa katiba, wakati masuala ya uchaguzi ni masuala ya kikatiba. Hivi kweli kwa sababu una hukumu ya kunyonga utaacha mtu aendelee kunyonga eti hata akiua haina shida, huyu mnyongaji tutamkamata, tutaenda kumnyonga, tutamshtaki? Kwa nini tuache haramu iendelee? Tunachookoa ni muda, kwa sababu hivi vikao wanavyokaa wanatumia pesa za umma. Bunge linavyokaa linatumia pesa za umma ambazo zingekwenda kwenye matibabu, zingekwenda kwenye kilimo, zingekwenda kwenye barabara. Kwa nini turuhusu bunge lifanye kazi ya kupiga upepo rangi ambayo tunajua haina mantiki wala maana yoyote? Kwa hiyo mtu yoyote anayesema eti kwamba tumewahi au maandamano haya yamewahi, yani huyo mtu uwezo wake ni wa chini, is too minimal to worth listening kutoka kwa mtu mwenye akili timamu. Yani ni mtu ambaye uwezo wake ni wa chini mno. Tunachozungumza ni kwamba tuache maigizo, hatuna pesa, hatuna muda. Kwa hiyo ni waombe Watanzania wote. Nimeona hadi wadogo zetu wengine sijui mabodaboda sijui wapi wanatoka wanagilibiwa. Acheni kutumika na watu. Ajenda hizi ni za kuokoa na wewe utumikie nchi yako, usigeuzwe mtumwa. Yaani tuna ajenda hizi ni kuzuia utumwa, kuzuia unyanyasaji, kuzuia uwizi wa kura, kuzuia wakora kufika bungeni, kuzuia sheria mbovu zisizokuwa na tija, kulinda rasilimali za nchi kwa kuwa na vyombo vinavyowajibishana. Tunataka kuwe na check and balance, tuwe na majaji huru, tuwe na bunge huru, tuwe na serikali inayoweza kutekeleza majukumu yake, kwa sababu kwa hali ilivyo sasa tuna kila kitu kimeparalyze. Na ukitizama kiuhalisia tunatembea kimiujiza, yani tuko hapa kimiujiza, kila kitu ni cha kubahatisha, mambo hayaendi sawa sawa. Kwa hiyo mimi Shangazi Maria ni waombe wa Tanzania walione hili, wasikubali agenda yoyote ya kutugawanya. Hili jambo sio kwa maslahi ya Chadema, ni kwa maslahi ya Watanganyika. Tena Watanganyika ni watu tuliopigwa, ambao nilitarajia kila Mtanganyika mpaka leo amevaa t-shirt yake, hata kama kaandika na Biki Tanganyika. Kwa sababu tizama swala la bandari, tizama swala la bunge. Tanganyika haina bunge lake. Tanganyika haina mtu anayesimamia masuala ya Tanganyika. Masuala ya Tanganyika yako mikononi mwa serikali ya Jamhuri ya Muungano ambayo imeonyesha haijali chochote kuhusu maslahi ya Watanganyika. Tizama bei ya mafuta, kwa nini ziko tofauti nchi ni moja? Kuna habari inaendelea kwenye mtandao wa kijamii, mitandao yetu ya kijamii kuhusu usafishaji wa figo, kwamba upande mmoja hawalipii, upande mwingine wanalipia malaki. Tuna bunge, kila mbunge ametafuna karanga zimejaa mdomoni, hakuna mwenye uwezo wa kuzungumza maslahi ya wananchi. Kwa hiyo hii ni fursa ya kila mwananchi kushiriki kuiambia serikali kwamba sisi tunataka equity, Hatutaki vurugu, hatutaki, tunachotaka ni equity, yani kila mtu afaidi kwa kadiri. Leo hii tunapigwa kwenye nauli ya magari, tunapigwa kwenye vikokotoo, alafu unamkuta mpumbavu anaamka anasema hana sababu ya kuandamana, anaenda kufanya biashara. Biashara gani unafanya hiyo? Ndio maana tunazaa maskini, tunawaza kimaskini, tunakufa kimaskini, tunajigeuza kuwa kuni za watawala wanazotutumia sisi kutuchoma na kuota moto wao wa ulafi wa madaraka. Kwa hiyo ni lazima wote tuone kazi hii ni yetu, sio ya mtu. Watu tunasafiri, mimi nitasafiri, nitakuwepo, nitaandamana kwa sababu ni haki yangu ya kikatiba na nina wajibu wa kuwatia moyo wenzetu kwamba katika hili tuko pamoja. Mambo yanayotuunganisha kama taifa, tujifunze kuungana kama taifa, au la tupotee kama wapumbavu. Mungu hajagi, hautamuona Mungu pale Magufuli basi stendi anashuka, au muone Yesu huyu anashuka kuja kuwasaidia, anawapa ajenda. Ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Kupitia Musa, Mungu aliwapa ajenda Wanaisraeli. Kupitia Yesu, Mungu aliwapa ajenda wa Kristo. Najaribu kuonyesha kwa sababu watu wengi wanafikiri watamuona Yesu kabeba msalaba, labda Yesu ni mzungu, ana nywele ndefu, anapita pale. Hapana, anakuletea a cause to talk ili ufikishe ujumbe, umwambie ndugu yangu, usiponisikiliza katika hili sitakusikiliza, usiponiheshimu katika hili sitakuheshimu. Hii ni haki halali kikatiba, sio vurugu, kwa sababu watu wanashindwa kutofautisha maandamano na ghasia. Hii sio ghasia, haya ni maandamano. It's a civilized way ya kuonyesha solidarity. It's a lawful way ya kuonyesha hisia zetu kwa pamoja, kwamba jamani, msiseme ni Chadema wanaongea, hii ni ajenda yetu wote wa Tanzania. Kwa hiyo mimi ni ombi langu, nyinyi madereva bodaboda mnaonisikia, hamko salama. Ndio maana mnapokwenda hospitali, hatua ya kwanza mnaofika ni kufyekwa miguu, kwa sababu ukipata ajali tu wanakimbilia tu kufyeka miguu yako, kwa sababu tiba zetu ni duni. Tuko bize na juzi nikaona unatoa ufafanuzi, lakini wote tunajua walishasema kule wana tiba ya kuongeza makalio, lakini hawana tiba za kusaidia watu kugusa maslahi yanayogusa wananchi moja kwa moja, magonjwa sugu yanayosumbua watu, matatizo kama akina mama kujifungua. Wewe unajidai leo ni bodaboda uandamani, wewe dada yako afi? Unaposikia watu wanakufa kwa shilingi kukosa 150,000, wewe unafikiri ni kitu cha kawaida? Kitu gani kitakachokufanya uamke? Acha ubwege. Tuna wajibu wa kupambana, sio kwa ajili yetu, kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya Watanganyika na Watanzania watakaokuja miaka 200 ijayo. Mtanzania yoyote ambaye haoni uhalali katika ajenda za katiba, haoni uhalali katika ajenda za uchaguzi, haoni uhalali katika ajenda ya tume huru, huyo anastahili kulaaniwa, nyumba yake ikaliwe na wageni, alaaniwa aingiapo na atokapo, kwa sababu hawa ndio akina Akani katika msafara wa wana Israeli. Hawa ndio wasaliti wanaotoboa mtumbwi katika jamii yetu, tukiwa katikati ya bahari. Lazima tuwaambie, sio swala la maslahi binafsi, sio swala la vyeo, hili ni swala la taifa. Unakosaje kukosa katika ajenda zote hizo? Unakosaje agenda kwenye sehemu ya kikokotoo, kwenye sehemu ya katiba, kwenye sehemu ya ugumu wa maisha, kwenye sehemu ya kukosa tume huru, kwenye sehemu ya yani, ni wapi unaniambia wewe huna ajenda inayokugusa? Umekaa pale dereva bodaboda, umelala siku nzima, umesoma chuo kikuu miaka 8, unashindwa kulipa mkopo wa loan board, lakini unajitutumua tu, unafikiri this is none of your business. Mwingine huko kubeti, unajidai this is none of your business. Mwingine huko kuzini, you think this is none of your business, kwa sababu we are all stupid. Yani tumejazwa upumbavu wa kasumba, tuko busy na mipira, mara huyu yuko Arsenal, huyu yuko Manchester, huyu yuko Simba, huyu yuko Taifa Star, lakini ni mambo ya kijinga ambayo hayana tija. Tufanye mambo ya msingi kwanza. Tukishamaliza mambo ya msingi ndio tutakwenda kwenye hayo mambo ya nyongeza. Wewe uko nje ya nchi, serikali inasema haitambui uraia pacha.
Tuna wajibu sasa wa kuwahoji kuhusu wachezaji wa timu ya taifa, sio kwamba tunawanyanyapaa. Mbona hawa wengine wana uraia pacha? Kama unaweza kuchukua wachezaji, unashindwaje kutoa wawekezaji wenye uraia pacha wa Tanzania wazawa? Unashindwaje kuwapa uraia pacha wa Tanzania madaktari? Unashindwaje kuwaweka uraia pacha wa Tanzania wenye exposure mbalimbali wafanye kazi ndani ya nchi, wafanye kazi nje ya nchi? Unaogopa nini? Kama hili umeweza kufanya, kwa nini unakwepa? Wanafanya hivi kwa sababu wanatupa vitu vya kutupa ganzi kichwani. Ni washauri, ni wahamasishe, ni watiwe moyo, iwe mvua iwe jua, iwe mvua ya moto, iwe mvua ya mawe, lazima on spot tuwe eneo. Viongozi wanapokuja watukute kwenye lile eneo, na usiulize sijui tufanye, tujitahidi, tuonyeshe solidarity, tuungurume kwa pamoja, tupeleke ujumbe kwa pamoja. Asante Shangazi Maria, asanteni nyote. Mi ni wito wangu kwamba mapambano yanaanza, aluta continua freedom aseta, hakika tutashinda.